Nani?
Bana, niite Stafa Mwigizaji, Stafa Entertainment, yote ni majina yangu.
Njoo nani?
Kama unavyoona ndo tupo kwenye maandalizi. Hivi karibuni tunaenda mahali husika location, nikiwa na faza wa nguvu Stafa mwanangu yupo kwenye remote. So nzuri sana.
Stafa mwanangu, habari yako za asubuhi?
Salama, karibu sana Kigoma mzee wangu.
Donald, asante sana. Huwa nawakubali sana Stafa na bwana Donald, nawakubali sana.
Yeah.
Donald, habari yako bwana?
Ni nzuri mzee, shikamoo.
Kwema, marhaba. Za uzima bwana.
Safi.
Habari za siku?
Ah, namshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Ya, tupo na faza hapa, kuna kitu tunakiwakilisha. Baada ya siku chache mtakiona watu.
Huwa najisikia amani sana mimi nikiwa na nyinyi. Kiukweli vijana wangu,
Asante sana.
Asante sana.
ninawapenda sana.
Yeah.
Kwa hali hii mnaifanya Kigoma iwe ya ajabu sana. Kigoma itapaa, ukizingatia na Mheshimiwa mzee nisema makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango ameamua kweli kwamba nyumbani kupitia mama Mheshimiwa Samia, Dr.
Ndio. Yeah.
Samia Suluhu Hassan ameamua kwamba kweli Kigoma iwe na mandhari nyingine tofauti kama majiji mengine, na nawaahidi kweli kama serikali inalichunguza hili kwa population ninayoiona Kigoma sasa inakwenda kuwa jiji na yenyewe.
Ndio. Yeah.
Wakati mwingine mtatangaziwa hata kabla mheshimiwa hajasema sasa nastaafu, mtaambiwa kwamba huu mji na wenyewe ni jiji.
Safa, mkaribishe na mama. Bi mkuu. Mama, karibu.
Yeah, ni kweli na sisi hatuwezi kuacha kumsupport, ndio maana ukiona activities zetu zinaendelea, tupo na mama.
Nenda na wewe.
Safi sana, superstar wa Kigoma hawa.
Ya, mama wa Kigoma. Huyu mama anafanya kazi vizuri.
Safi sana.
Yeah, okay. Mimi nahisi tuingie job au?
Haya.
Asante.
Bana, tukutane kwa wakati mwingine.
Ila usisahau kusubscribe.
Aongee sasa hivi. Mimi niongee nini jamani,
Begi lako hili.
Ah, tunasema hamna kusahau kumpata hiyo shapu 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 hiyo hiyo.
msanii? Haki ya Mungu, mimi ndio Mama Stafa, ukisikia mwingine fotokopi. Mimi ni mwigizaji kutoka Kigoma, mkubwa sana. Ukisikia Mama Tonge ndo mimi.
Imeisha hiyo. Katazwa fujo tena ndio mnakuwa mnaongeza fujo.
Wewe hapo hapo. Yeah. Action.
Wewe mama Stafa, tena wewe uwezo.
Boss, hizi engo haziendi.
Mimi nakwambia usinitoee.
Boss, hizi engo haziendi.
Haziendi eh? Sawa.
Lazima tutengeneze kitu ambacho mnatokea engo angalau zinazofanana. Kama ni hivi na hivi.
Sawa.
Lakini hivi na hivi.
Basi tufanye hivi.
Simpati.
Blaza, mama awe kwa mbele, afu mzee anakuwa kama anamkimbilia kwa nyuma.
Kitu kama hicho.
Sawa.
Wote watokee kule.
Sawa.
Napenda huku ndo pazuri.
Basi waende kule.
Ah, sawa. Tunasimamia wapi?
Juani.
Tunasimamia juani.
Mtakuja kwenye hili jua lolote hapa. Ina maana si mlikuwa mnaenda hivi.
Bodi barabarani.
Okay.
Basi kama hivyo mama awe hapa kwa sababu mimi nakuja speed mbaya. Ili
Mama anakuwa mbele.
Kazi nayo. Yeah.
Tumejipata unyama babu bablide
Niambie mzee baba. Mishe vipi? Mbona masikitiko mzee baba? Stafa ameshakukera nini?
hatari hatari babu. Silienda Voda kuomba kazi, nikawachia namba yangu ya Tigo anitafute
Mhm. Mm. Walichokufanya mzee baba?
babu, sielewi.
Au si uliambulia kitu gani sasa?
Ba nimeambia utakupigia simu.
Stafa anafanya vitu vya ajabu kwenye location.
Hapa ni mvuta bangi. Hizi si ni tikiti maji,
Eh.
sema tumefunga sasa.
mkiwa tayari mseme.
Faza mzee mchele.
Naam.
Kasti ulioipewa vipi imeendana na wewe?
Wewe bado.
Ah, ukweli msanii hachagui cast.
Mhm.
Kinachochagua cast huwa ni story na director anataka ufanye nini kwa wakati gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiwa msanii alafu kama unajipangia cha kufanya ujue umefeli. Wewe sio msanii.
Umefeli, ya.
Eh.
Kwa hiyo Stafa kama Stafa.
Oi, bado tupo jobo mwanangu. Hebu mwache
Stafa.
Kwa
kwanza mzee kidogo.
Stafa na wivu na mimi.
Oi, bado tupo jobu jamini. Pisha hapo na wewe kidogo. Na mimi nimo. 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 Nimo.
Donat.
Eh?
Una vigezo na masharti.
Sasa tupo jobu bwana. Pisha hapo.
Umesema tuanze.
Ya kula.
Ya kula ikoje? Labda nipe sasa.
Ah, anzia.
Nimezesha. Kumsema mtoto ni tiba. Kwanza maandiko maambate matakatifu yamesema kwamba mzazi usiache kumtandika mtoto likiboko. Sasa mimi tabia ya kutandika sina, lazima nakwambie ya kuume ili kusudi ufanye ninavyotaka mimi baba yako. Kesho wewe unapata li mwanaume. Hivi li mwanaume, maanaume ya sasa yana akili sana. Hayaoi wanawake majinga majinga kama we mwanangu, hutaki kazi. Hujafagia chochote ndani. Nimeingia ndani hata likitandani lako hujatandika. Alafu umekaa hapa mpata jina kula mahindi hapo unajiangalia. Baba yako ninatoka kusomba maji hivi hapa kijijini mtaani wananiangaliaje wa mama wengine?
Lakini baba, mbona unapaza sauti, watu wananisikiliza eh?
Wacha wasikie.
Chakula cha kwenye sini. Eh? Tulete chakula cha kwenye sini mwanangu.
Kesho nione majibu ya hiyo hela yangu. Haraka sana nikwambie. Msumari hiyo imechoma kote kote.
Okay. Kuna
Wachanganya.
okay.
Anahitaji kwamba yeye ni taje mimi
Mama, ni kweli una mengi ya kuongea lakini
amepoa.
Yaani hujachangamka. Una mengi ya kuongea ndio, lakini umepoa sana.
Mimi ni mzee Mchele.
Sasa sio kwa kinakuboa, sio kwa kinakuboa. Taja kabila, yani hilo kabila ndo hatutaki ulitaje kwa sababu hatutaki tutengeneze mgogoro kati ya kabila na kabila.
taje sisi Wasukuma
Waje kupiga kabila ya
Mimi na wewe ni kabila moja basi, inatosha.
Nimeolewa tu na Wabembe.
Nimeolewa tu na Wabembe, usitaje wewe ni kabila gani.
Lakini mimi na wewe ni kabila moja, wewe mwenyewe unajua.
Mimi mwenyewe nalitetea hilo, lakini imeshindikana. Wameamua wao kuoa kimila, mimi nafanyaje? Unaona, mimi ni mwanamke tu, sina kauli. Na kama unavyojua babake wa wale watoto washatoweka, kwa pale mimi naendesha tu na wale waliofanyaje,
na shemeji yangu
Kwa upande wa mzee pia nakuja kukosoa, yani kumponda kwako huyu naona bado sana
yule Kombe, yani ni babake mdogo na huyu.
Bado sana.
au hamna hela. Yani mimi nataka uongee yani maneno, yani unajua kuna yale maneno ya mtu unaongea kwa kumponda mtu yani.
Sawa. Sawa sawa.
Kama hamna hela basi muongee. Au mimi niwasaidie hizo hela, niwapatie hela zangu afu ndo mzilete nyinyi.
Muongee sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Ukianza na mimi naanza mzee Mchele.
Eh, action.
Nakuuliza uwezo. Nikufanyie jambo baya? Sina kuuliza wewe. Niambie nikufanye? Nikufanye? Bebe. Ashinge kuwa kwamba wewe ni mwanamke mjane. Na angekufanya.